Tanzania kuna wafugaji wa nguruwe. Wewe ambaye unahangaika kutafuta mbegu nzuri na kubwa ya ajabu, njoo hapa katika mkoa wa Pwani, jirani kabisa na mkoa wa Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Yaani kama kwa ridhaa yake tutaweka namba yake ya simu, utapiga simu, utakuja kuchukua. Ana watoto wengi sana na nguruwe wakubwa wengi, kuna wengine na mimba. Nitakupitisha hapa eneo moja baada ya lingine, kisha atakuwa anatuelezea vizuri. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama kikubwa kama hichi.
Asante.
Una wadhamini kutoka Ulaya?
Asante sana. Sina mdhamini wa aina yoyote.
Haiwezekani. Huu mradi umeuwezaje wezaje? Kuna watu wana nguruwe watatu lakini kila siku wanalalamika. Wewe una nguruwe zaidi sio 2000, sio elfu ngapi hapa?
Kwa kweli hii nasema ni Mungu.
Ha?
Ni Mungu tu ndo katenda hiki kitu ambacho nachokifanya kwa kweli.
Wow.
Namshukuru sana Mungu.
Mtazamaji wa aBjo Farm, nikaribishe tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chako cha kilimo pamoja na mifugo. Na leo nimekutana na mmoja kati ya wafugaji, niwaite kati ya wakubwa hapa nchini Tanzania, na tuko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, eneo moja inaitwa Kerege, na bi mkubwa Viki. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Jamani, kuna watu wanafanya biashara na wengine wanajaribu. Kuna watu wanaojaribu. Kama unajaribu, jamani, tazama watu ambao wamejaribu kufanya kitu kikubwa kwenye hii dunia na maisha haya hayako kama vile mtu mmoja anasema kwamba ukiona vitu ni vigumu wewe ndo mgumu, lakini kuna watu ambao wameweza kuweza kufunga, yaani kufuga. Wewe bwana, huyu bibie jamani, nitakupitisha kwenye moja kati ya mifugo. Wewe ambaye uko nje ya nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, jamani, Tanzania kuna wafugaji wa nguruwe. Wewe ambaye unahangaika kutafuta mbegu nzuri na kubwa ya ajabu, njoo hapa katika mkoa wa Pwani, jirani kabisa na mkoa wa Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Yaani kama kwa ridhaa yake tutaweka namba yake ya simu, utapiga simu, utakuja kuchukua. Ana watoto wengi sana na nguruwe wakubwa wengi, kuna wengine na mimba. Nitakupitisha hapa eneo moja baada ya lingine, kisha atakuwa anatuelezea vizuri. Mimi nimefurahi kwa namna ambavyo umejaribu. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama kikubwa kama hichi.
Asante.
Una wadhamini kutoka Ulaya?
Asante sana. Sina mdhamini wa aina yoyote.
Haiwezekani. Huu mradi umeuwezaje wezaje? Kuna watu wana nguruwe watatu lakini kila siku wanalalamika. Wewe una nguruwe zaidi sio 2000, sio elfu ngapi hapa?
Kwa kweli hii nasema ni Mungu.
Ha?
Ni Mungu tu ndo katenda hiki kitu ambacho nachokifanya kwa kweli.
Wow.
Namshukuru sana Mungu.
Umewezaje kufuga nguruwe wengi kama hawa na wakawa na afya nzuri namna hii?
Nakwambia namshukuru Mungu tu na kujifunza kwenye mitandao kwa watu. Hivyo ni kujifunza kwa watu unavyopita, mtu anakuambia nalisha hiki na wewe unakuja na wewe unajaribu kuongeza unachokijua, unajaribu kufanya unachokijua, basi na Mungu naye akaendelea kubariki, mambo yanaenda kwa kweli.
Wow.
Namshukuru Mungu sana.
Wow, wow. Nguruwe ni mbegu, nguruwe ni chakula, nguruwe ni miundombinu kwa maana ya banda, chakula pamoja na maji.
Ndio.
Vitu vyote hivi amevizingatia, na mara nyingi huwa anajaribu sana. Kuna sehemu nyingine niseme tu ukweli, ukienda kwenye shamba kuna harufu kali. Sasa nguruwe hawa ni wengi, nafikiri sio ni 1000 mia ngapi, sio wako 2000, lakini hakuna harufu kali. Umefanya nini ku maintain hii kitu?
Kwanza moja ni usafi. Nazingatia sana usafi kwa kweli. Usafi na namna wanavyokunywa maji, kwa sababu unajua yale maji ukiweka kwenye chombo wakikojoa wakinya hapo hapo harufu inakuwepo, lakini mi maji nimeyatenga pembeni, kwa hiyo wakikojoa maji yanapita kwenye mtaro kama hivi. Na usafi, yani tuseme ni usafi asilimia kubwa.
Ni nani aliyekuwa injinia wa mfumo wako wa nguruwe? Kwa sababu ukiniambia ni wewe itabidi nikuite nikuajiri.
Ni mimi mwenyewe.
Uje unitengenezee mifumo mikubwa zaidi ya ambayo ni kawaida.
Kwa kweli hakuna mtu, ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe.
Jamani, kuna maji ya kutosha, na mimi nilichofurahia ni kwamba hakuna uchafu ambao na pamoja na kwamba mabanda ni mengi, bado swala la usafi linazingatiwa kwa kiwango kikubwa.
Una wafanyakazi wangapi ambao wanafanya huu mradi?
Kwa sasa ninao watatu, huwaga nakuwa na wanne, mmoja ameondoka, wamebaki watatu.
Wow.
Na mimi mwenyewe na mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe naingia kazini kama kawaida.
Ah, bwana usiniambie bosi. Big boss Serious? Ha?
Naingia kazini kama kawaida.
Umevaa mabutu unapigana unasugua nini mabanda? Wengine akishakuwa na mradi kama huu, ndugu yangu, mbona ni kulala tu, kwenda Dubai, kwenda China, yani hatulii kwa sababu huu mradi mkubwa sana.
Hapana. Hapana, naingia na mimi mwenyewe nafanya kazi.
Niko na bilionea jamani, hapa mnavyoniona hapa. Mwenzenu niko na bilionea.
Bilionea.
Msimuone hivi.
Ndo najaribu jamani mimi.
Eh? Guys, nakosa hata cha kuzungumza. Nimekuwa na maswali mengi ninapoingia kwenye mashamba ya watu wengine, lakini kwako nakosa maswali ya kukuuliza. Maana nimetahamaki.
Karibu.
Nimetahamaki kwa kweli, kwa sababu nguruwe hawa. Na leo niseme tu kwamba lazima niondoke na mbegu angalau atanibariki. Sio atanipa bure, atanifanyaje, lakini lazima niondoke na mbegu alafu nije nikuoneshe kile ambacho Madam Vicky Big Boss amefanya kwa ajili ya aBjo Farm.
Asante.
Mimi nikushukuru sana, maelezo tumepata kwa kijana, lakini sehemu kubwa ni kwamba tulitamani tu kuone Big Boss jamani, bilionea wa nguruwe.
Karibu sana. Asante. Asante.
Nguruwe tushawaona na vitu kama hivi.
Amina.
Labda kama una maelezo mafupi labda pengine ya kumwelezea mtu nini.
Kwa kweli mimi ambacho naweza nikamwelezea mtu kwenye ishu kama hizi, asilimia kubwa ni kumtanguliza Mungu.
Wow.
Yaani ukishamtanguliza Mungu kila kitu kinaenda, kwa sababu kwenye ufugaji changamoto ziko nyingi sana, lakini zile changamoto ukiamua kuziweka pembeni, ukamkabidhi Mungu, ukamwambia Mungu ndio kila kitu unafanya mahali hapa, kila kitu kinakwenda, hamna kitakachoharibika.
Inaenda vizuri.
Lakini ukibeba kama wewe, ndio pale mtu unakuta unakwama.
Wow. Vicky, mtu anaweza kauliza ukiwa na nguruwe kama hawa wote ambao idadi sijajua kama watakuwa ngapi. Tuna nguruwe wangapi hapo shamba?
Hiyo siri yangu.
Siri yako. Basi mimi makisi yangu kama 2000 yani. Wakipungua basi 1800.
Ni wewe.
Nguruwe moja mbili mpaka 1800. Kwa siku unaweza kutumia kiasi gani kwa bajeti yao kwa siku moja kuwalisha?
Kwa kweli kwa katika kulisha asilimia kubwa tunachanganyaga mchanganyo ambao tunakoroga mikorogo kama ni mitatu au ni minne, kwa sababu katika nguruwe wote unaona bandani kila nguruwe anakula kilo 1.
Wow.
Yaani maana kwa siku anakula kilo 2.
Kilo 2.
Kwa hiyo sisi tukishatenga tunajua kama tumechanganya tani 1, basi ndio tukao tunachota hapo tunawahudumia hizo kilo 1 asubuhi, kilo 1 jioni, maisha yanaenda.
Kuna wakati pumba zinaadimika. Kumbe ninyi ndio mnaochukua pumba nyingi. Leo nimemkamata jamani. Yaani
Wakati sisi wenyewe tunatafuta pumba tunakosa.
hawa ndio wanaofanya pumba inapanda na inapotea katika mitaa ya
Yaani sio kwamba inapotea, sisi wenyewe tunapata changamoto ya pumba. Hata kwa sasa changamoto ya pumba ipo kubwa sana.
yes, na kwa sasa hivi imepanda bei.
Imepanda bei sana.
Kwa sisi hapa gunia moja 45,000, 40,000 mpaka 45.
Pumba imepanda sana. Kwa sababu sisi huku tunanunua kwa kilo, unakuta unanunua kilo 500.
Sawa. Kuna watu wengi wako nyuma hapa na wanatutazama.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo wameona nguruwe, nafikiri watatamani kuja kusafisha mabanda yako.
Nawakaribisha.
Trust me. Jamani, mimi najitoa kuwa dhamana.
Nawakaribisha sana.
Ukija hapo ukakuta nguruwe wabaya, nipigie simu niteke.
Nawakaribisha.
Lakini na kuahidi ukija hapa utakutana vitu vya ajabu. Kuna nguruwe mimi binafsi nimezunguka sehemu nyingi, nimekuwa nikaona kwenye ukienda Google ukatafuta pig, ukaandika nguruwe, Pinterest ndio unawakuta kule. Leo nimewaona hapa live hapa, mitufe ya kutosha ipo hapa kwa Madam Vicky. Sasa mtu akitaka kununua nguruwe wako, aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Pwani, aliyeko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania, kuna watu wako Kongo wanatufuatilia, wako Kenya, Uganda na kadhalika, wanafanyaje?
Ni kuchukua mawasiliano tu, tunawasiliana.
Yes. Wow. Uzuri Vicky bwana, pamoja na mradi kuwa mkubwa bado ni mdogo mdogo yani. Alafu sijui umri wangu na wake ukoje, lakini tunapishana kidogo sana, lakini sasa yeye ni bilionea.
Haya bwana. Eti bilioni. Mimi ni mzee.
Wow.
Karibuni sana wateja.
Asante. Nafikiri watakuja, watakupigia simu, simu ziite jamani, nguruwe wako wengi. Nguruwe ni wengi mabanda, nitakuonesha mabanda jinsi yalivyo, alafu utampigia simu atakupa utaratibu mzuri ambao utakusaidia kuweza kupata nguruwe mbegu nzuri.
Karibuni sana. Karibu.
Unataka kufuga kwa ajili ya nyama, unataka kufuga kwa ajili ya ya mbegu, atakuelekeza ni aina gani ya. Njoo hapa, sogea.
Na mbegu niliyokuwa nayo, ukipika hiyo nyama unajua umepika nyama ya nguruwe.
Aha. We.
Sio kwamba unapika tu unajua umepika nguruwe haina ladha, haina harufu. Ya kwangu mimi ina harufu nzuri ya nguruwe, ina ladha ya nguruwe, hazina mafuta.
Wow.
Yaani sijui niwaambieje. Karibuni sana, karibuni sana.
Umeona sasa? Huyo kitu kingine ni Mchaga. Ukizaliwa Mchaga biashara ushasomea yani.
Mchaga OG.
Ukizaliwa Mchaga biashara ushasomea bila kwenda chuo. Uhitaji kwenda chuo cha biashara. Wow, very nice. Tunatoka nje jamani, haya ndio mazingira yetu ya ambavyo unaweza kutazama. Kwa kweli ni amazing. Ni kijiji kizima cha nguruwe.
Wacha we.
Haki ya Mungu, ever sijawahi kufika mahala ambapo pana niliwahi kufika sehemu moja nikasema ni hatari sana, lakini kumbe wewe ni hatari zaidi.
Tunajaribu bwana.
Guys, huyu bwana unafuga nini Viki hapa zaidi ya nguruwe?
Najaribu.
Kitu kingine?
Nina nguruwe, nina mbuzi, lakini mbuzi nilikuja nikawauza, ndo naanza tena kwa sasa hivi.
Wale ni mbuzi. Wale ni mbuzi. Na ni mbuzi gani hao?
Ni wa kawaida.
Ni wa kawaida? Okay.
Nina kuku.
Wow.
Kuku ni chotara ninao, karibuni.
Sasa kwenye kuku nauza nini hapa ili sasa naye anayekuja?
Sana sana ni nyama tu nauza, ikitokea kama umechelewa kununuliwa ndo unakuta nauza mayai, lakini asilimia kubwa wananunuliwa kwa ajili ya nyama.
Wow. Wow, amazing.
Wananunuliwa kwa ajili ya nyama.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ndo vitu asilimia kubwa, na baadaye nataka niweke ng'ombe.
Hawachi kitu mama.
Siachi hata kimoja.
Utatufilisi pumba mtaani.
Siachi hata kimoja.
Wow.
Cheki na sokoni nguruwe ameshabebwa kama hivi.
Wow, yeah. Jamani, hawa ni nguruwe ambao wamekuja kuchukuliwa.
Wamekuja kuchukuliwa.
Wow. Maanake ni nini anachotaka kuambia ni kwamba hii ni pesa ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo wewe unayesubiri huko, tafadhali njoo piga simu yako hapo, utapata msaada wa huduma. Hawa ni wa muda gani, kamanda? Yeah. Miezi miwili. Miezi miwili tu. Wow. Very nice.